Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? I hope uko ready kwa ajili ya kupata zile stories zetu kali ambazo huwa zina bang na kutrend kwenye ma social network. Yes, ikiwa ni Novemba 4 mwaka 2018, Jumapili fulani hivi, unajua zile. Yes, bana, kama unaitizama kwa mara ya kwanza kabisa Mwendokasi TV na bado hauja subscribe channel yetu ya Mwendokasi TV, time ndio hii hapa. Fanya kama kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe and then itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Unajua zile. Yes, utakuwa unapata notification kwa kile kitu sisi ambacho tutakuwa tunakiweka ndani ya Mwendokasi TV. Yes, bana, hivi ulishawahi kuwa disappoint kwa kitu ambacho hukukiwaza ama kukifikiria? Yes, bana, hii hapa imemtokea msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea nchini Tanzania. Yes, Harmonize. Unajua zile Harmonize ni miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game la music right now. Yes, ukizungumzia wasanii ambao wanafanya poa sana right now, huwezi ukamsahau Harmonize. Yes, anafanya vizuri kibongo bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, mwezi uliopita, mwezi wa 10 by the way, alikuwa zake nchini Marekani akiwa anapiga zake tour, yes, na vitu kazi katika mitaa tofauti tofauti ya Marekani. Na juzi kati amerejea nchini Tanzania, lakini pia alikuwa na show yake maeneo ya Kenya kule. Yes, sasa kuna story ambazo zimekuwa zikizungumzwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii mtaani, kwamba ile show ambayo Harmonize alitegemea kuifanya ni kama imebuma. Yes, bana, kutokufanyika kwa show hiyo kama imeleta maswali mengi sana kwa waja na waja wamecomment venye ambavyo wanafikiria wao. Yes, lakini pia kupitia page ya Instagram ya Wasafi by the way wamempost Harmonize and then wakamtag Harmonize mwenyewe, alafu wakataka kulitatua ile tatizo, watu waelewe kwamba sababu kubwa ya Harmonize kutokufanya show nchini Kenya ni ipi. Yes, kikubwa ni kwamba mapromota ambao walikuwa wanaandaa hiyo show ni kwamba walitoa hela nusu, unajua zile. So walivyotoa hela nusu, hela nyingine hawakuimalizia. So Harmonize hawezi akaperform show akiwa hela haijamalizika yote. So kama mapromota wameingia mitini na kupelekea mpaka mashabiki ambao walilipa viingilio vyao, naweza kusema kwamba imekula kwao na vitu kaa hizo, unajua zile.
Sasa Harmonize kupitia peji ya WCB_Wasafi ameamua kutudokeza sababu kubwa ambayo ilifanya yeye asiperform ile show yake nchini Kenya. Yes, Harmonize alianza kwa kuandika hivi: Yes, binafsi najua kiasi gani pesa inatafutwa kwa ugumu, but kwa mapenzi yenu mlijitoa kuja kunisapoti, sio kwa sababu mimi ni special sana, ni kwa upendo wenu tu, ila kilichonisikitisha ni promoters kuchukua pesa za watu wasiopungua 4,000 K, then wakashindwa kuja kumalizia payment iliyobaki na kukimbia. Hii inaniumiza sana. Moja, ni dalili ya kunivunjia heshima na uaminifu kwa mashabiki zangu, lakini pili akasema imeniumiza kuona watu waliojitoa kulipa viingilio vyao just for me wanadhulumiwa. Mwisho kabisa niseme samahani, and then akaweka hashtag ya Eldoret and then akaweka emoji fulani hivi za mikono kama ikimaanisha ishara ya kuomba msamaha na vitu kama hizo, lakini pia akasema next time nitahakikisha tumelipwa do yote kabla ni come trust me, and then akaweka I'm so, akaweka vialama fulani hivi, and then akasema disappointed and I love you, akaweka emoji fulani hivi ya kopa, and then akasema and I was ex already I did, akaweka hashtag ya sound check and everything, this is too bad.
Yes bana, hiyo ndo moja kati ya sababu ambayo amefanya Harmonize ashindwe kuperform ile show yake ambayo alikuwa anatarajia kuifanya pale nchini Kenya. Yes bana, nini maoni yako sasa kwa hiki kitu ambacho kimemtokea Harmonize? Bana, right now let me sign out next time. Bye bye.